Na uwazi, ambapo unaweza kupata nakala yako hii ya gazeti hili kwa bei nafuu kabisa ya shilingi 500 tu na kuweza kujisomea habari zote kemkem ambazo zimesheheni katika gazeti hili. Habari kubwa kabisa katika gazeti hili kwa siku ya leo ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza hapa na msanii mkongwe huyu wa kuigiza Bi Mwema Hamis maarufu Bi Njiwa. Pia Tanzania yasifiwa kudhibiti dawa za kulevya. Habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Vile vile ZEC yapongezwa kwa kuendesha vizuri uandikishaji. Vile vile habari hii unaweza pia kuipata katika ukurasa huu wa 3. Vile vile sekta ya ujenzi yakabiliwa na uhaba wa wataalamu. Habari picha hii ikimuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza huyu na msanii mkongwe kabisa Bi Njiwa. Natumai msikilizaji na mtazamaji umeweza kuiona vyema picha hii. Nikiingia katika ukurasa wa ndani kabisa na kutana na taarifa inayosema sekta ya ujenzi yakabiliwa na uhaba wa wataalamu katika ukurasa wa 3, ambapo unaweza kuipata kwa kina kabisa taarifa hii. Vile vile ZEC yapongezwa kwa kuendesha vizuri uandikishaji. Habari hii vile vile imo katika ukurasa huu wa 3. TRA kuzibana kampuni. Habari hii vile vile ipo katika ukurasa huu wa 3. Wakunga watakiwa kuithamini taaluma yao. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Tanzania asifiwa kudhibiti dawa za kulevya. Njia gani ambazo zimeweza kudhibiti dawa za kulevya? Nunua gazeti lako hili la Zanzibar Leo ili uweze kuisoma taarifa hii kwa undani kabisa kwa bei nafuu tu ya shilingi 500. Katika ukurasa wa 9 nakutana na taarifa ambayo inasema kuwa katika ukurasa wa 15, wakulima wa zao la viungo waongezeka kaskazini, vanila yauzwa kilo shilingi 6,000, hiliki 8,000. Hii ni taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa 15. TCRA yawafunda wanafunzi haki ya watumiaji ya mawasiliano, na serikali yakabidhiwa kituo cha vifaranga vya samaki. Habari hii unaweza kuipata kwa kina kabisa katika ukurasa wa 15. Kabla ya kuendelea mbele, ni kurejeshe kwa Sauda Abdallah kuweza kukujuvya nini ambacho kimejiri katika magazeti ambayo imefikia yeye katika studio za ZBC Dar es Salaam. Kwako Sauda Abdallah.
Asante sana mgeni Ali kutoka studio zetu zilizopo huko Zanzibar. Asalamu alaikum na uhali gani mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Kwa upande wa meza jiji la Dar es Salaam, magazeti ambayo kwa nao ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Nipashe mwanga jamii na gazeti la Mwananchi. Haya ni magazeti ambayo yanatufikia kila siku katika meza yetu ya jiji la Dar es Salaam. Lakini moja kwa moja nianze kuliangaza gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wake wa mbele na kutana na habari ambayo inasema kuwa Magufuli amwokoa Msigwa, habari ikipatikana ukurasa wa pili. Wenye VVU homa ya ini kupandikizwa figo, habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini Tanzania yang'ara duniani udhibiti dawa za kulevya, habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 8. Pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari ambayo inasema kuwa maeneo 23 mafanikio ya serikali, wasomi wanasiasa wachambua mpango wa bajeti ya mwaka 2020 2021 ikiwemo viwanda, elimu bila malipo, madaraja makubwa, ujenzi wa SGR, huduma za afya, barabara, maji safi, bwawa la umeme la Nyerere, ununuzi wa ndege na masoko ya madini. Habari hiyo imepewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele, pia ikipatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na huu ndio ukurasa wa mbele wa gazeti hili kama unavyoonekana, na hizi ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalikamata gazeti la Uhuru kweli daima. Ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema kuwa TIC reli na bandari kukuza biashara mikoa kaskazini, habari ikipatikana ukurasa wa 4. Siri ya JPM kumnusuru gerezani Msigwa, na nukuu hapa ina nukuu ikisema kuwa wakaona wanamtafuta ndugu yao Mheshimiwa Rais awasaidie kulipa faini ili mchungaji Msigwa, mbunge wa Iringa mjini aliyepewa adhabu na mahakama, aweze kutoka gerezani. Nukuu hiyo ni kinukuu katika ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru kweli daima. Pia habari kwa njia ya picha ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akiwa na mbunge wa Iringa mjini mchungaji Peter Msigwa katika moja ya shughuli za kifamilia. Habari pia inapatikana ukurasa wa mbele, hiyo habari kwa njia ya picha. Pia ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru Vijijini kuna habari ambayo inasema kuwa dawa za kulevya zadhibitiwa 90%. Habari pia inapatikana ukurasa wa pili. DPP kumburuza mahakamani Lema, habari pia ikipatikana ukurasa wa 3. Lakini balaa la corona, habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, hili ni gazeti la Uhuru kama linavyoonekana ukurasa wake wa mbele, na hizi ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika gazeti hili. Nikiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, moja kwa moja nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele. Nipashe laandika kuwa JPM amlipia faini Msigwa, Chadema pia wamlipia Mnyika, Mwalimu nao mambo shwari, Mdee alonga baada ya kutoka gerezani, habari ikipatikana ukurasa wa pili. Lakini uchunguzi sakata la Lugola, Andengenye wafanyiwa kazi, habari pia inapatikana ukurasa wa 3. DPP amkaba Kolema, habari pia inapatikana ukurasa wa pili. Lakini mama na mwana wauawa kinyama, habari hiyo ikitokea huko mkoani Sumbawanga, habari pia inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema kuwa balaa la corona, shirika la ndege ATCL limetangaza kusitisha mpango wake wa kuanza safari za Dar es Salaam katika nchi ya China kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Gazeti la Nipashe ndivyo linavyoandika ukurasa wake wa mbele na linasomeka hivyo kama unavyoonekana. Ukurasa wa mbele ni huu wa gazeti la Nipashe, na hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Nipashe nikiliweka chini moja kwa moja nikihitimisha kurasa za kitaifa na gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele Mwananchi la jinadi na habari ambayo inasema kuwa Magufuli atia mkono faini vigogo Chadema na amlipia Msigwa kumtoa gerezani, chama nacho cha mlipia, habari ikipatikana ukurasa wa mbele. Mdee Bulaya na Matiko watoka jela, Mbowe Heche ni bado. Lakini pia Chadema yasema jana, Chadema ilisema wamelipa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuwatoa jela mchungaji Msigwa, John Mnyika na Salum Mwalimu. Lakini shilingi 38 milioni kiasi cha fedha kilichotolewa na Rais John Magufuli kwa ajili ya kulipia faini ya mchungaji Peter Msigwa aliyekuwa anadaiwa shilingi milioni 40. Pia ukurasa wa mbele kuna habari kwa njia ya picha. Katika habari hiyo hiyo kama inavyoonekana katika gazeti hili la Mwananchi, kuna habari mbalimbali ikionekana pia viongozi wa Chadema Halima Mdee kushoto, Esther Matiko katikati na Esther Bulaya wakiimba na wafuasi wa chama hicho baada ya kuwasili makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam jana. Lakini Mashinji aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Vincent Mashinji juzi alitoka jela baada ya kulipiwa faini ya shilingi milioni 30 na CCM mkoa wa Dar es Salaam. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Lakini DPP kula sahani moja na Lema yeye amjibu, habari pia ikipatikana ukurasa wa 3. ATCL yaeleza corona inavyotibua biashara, habari hiyo inapatikana ukurasa pia wa 3. Lakini pia ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema kuwa Hashim Rungwe, uchaguzi huru haki uanze sasa, habari ikipatikana pia ukurasa wa mbele. Mawaziri wadogo wabwagwa uchaguzi mkuu mwaka 1965, uchaguzi mkuu mwaka 2020. Ndiyo habari hiyo. Makala maalumu pia ipo inapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, lakini kwa ukamilifu katika ukurasa wa 8.
Nikiachana na habari hiyo, moja kwa moja ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi laandika pia taarifa ya dharura ya afya kwa umma, ni salama kupokea barua au mzigo kutoka nchi zenye mlipuko wa korona. Habari hiyo inapatikana kwa njia ya swali katika ukurasa wa mbele. Hili ni gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana, na hizi ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika gazeti hili. Moja kwa moja ni kurejeshe kwako mgeni Ali kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Shukran Sauda Abdallah kwa ufafanuzi wako huo wa habari ambazo zimekufikia hapo. Na mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, naendelea na uchambuzi wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, na kutana na habari kutoka kisiwani Pemba. Wafanyabiashara TRA wajadiliana kuhusu kodi. ZPDA yatakiwa kuwajengea uwezo watoa huduma wazalendo. Hizi ni habari kutoka kisiwani Pemba. Nikiendelea kutoka na habari kutoka Tanzania bara, na kutana na habari inayosema Majaliwa wanavyuo China waendelea na masomo kwa njia ya mtandao. Rais Magufuli amlipia mchungaji Msigwa faini ya shilingi 38. Madini ya Tanzania yaingiza bilioni 66.5. Ni habari hii kutoka Tanzania bara. Na ingia katika habari za kimataifa na kutana na habari inayosema kuhusiana na shambulio la anga la Marekani laua watu 6 Somalia. Saudi Arabia yasitisha safari za ndege barabara kutoka nje. Erdogan ameapa kumwachia wakimbizi kuingia Ulaya. Hiyo ni habari za kimataifa. Na mtazamaji na msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, ni kurejeshe kwa Saud Abdallah kuendelea tena na ufafanuzi wa magazeti.
Asante sana mgeni kutoka studio zetu zilizopo Zanzibar. Lakini mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, nafungua sasa kurasa za kimataifa katika gazeti la Nipashe. Ndivyo navyosoma kurasa za kimataifa. Kuna habari ambayo anasema korona yaathiri uchumi wa dunia. Habari hiyo ikitokea huko nchini Australia. EU yafunguka kisa uamuzi wa Rais Trump. Habari hiyo ikitokea huko nchini Uswisi. Lakini habari nyingine nasema DRC wapewa mbinu tahadhari ya korona. Habari hiyo ikitokea huko nchini DRC. Na ICC yaanza hatua ya mwisho kesi ya bwana wa vita LRA. Habari hiyo pia ikitokea huko nchini Uganda. Hizi ni kurasa za kimataifa katika magazeti ambayo amenifikia mezani kwangu kwa siku ya leo. Lakini moja kwa moja sasa niziangaze tahariri katika magazeti ambayo nilikuwa nayo. Nikianza na gazeti la Uhuru, mhariri anasema kuwa bravo msajili vyama vya siasa kwa ufafanuzi huu. Lakini pia huu ni tahariri katika gazeti la Nipashe. Lakini mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ana yepi ya kusema kwa siku ya leo? Maoni yake anasema kuwa hongera serikali kuingiza bilioni 66.5 za madini. Huyu ni mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini mhariri wa gazeti la Uhuru Vijijini kwa siku ya leo, maoni yake anasema vipi? Anasema wanaokwamisha miradi ya REA watimuliwe. Huyu ni mhariri wa gazeti la Uhuru. Lakini maoni ya wahariri katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ukurasa wa 10 ndipo napoandikwa maoni hayo. Mhariri anasema kuwa ari ya utekelezaji ishuke hadi halmashauri. Huyu ni mhariri wa gazeti la Mwananchi. Lakini sasa tuzigeukie kurasa za nyuma, ni kurasa za michezo na burudani, kabla sija kurejesha kwako mgeni Ali.